Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Jana asubuhi ndio hii treni imefika hapa, ilikuwa saa 2:15 asubuhi. Ni treni ambayo inaenda Kigoma na Mpanda na Tabora. Sasa wakati imefika, kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia jana kuna ajali ilitokea ya gari la mizigo ambalo lilipata ajali maeneo ya Makutupora na Saranda, katikati ya Makutupora na Saranda mkoani Singida. Sasa kwa bahati mbaya ile gari iliyopata ajali imepata ajali katika maeneo ambayo kidogo ni maeneo korofi. Kwa hiyo tumekuwa katika hatua za kutatua ile ajali, kwa maana ya kwamba tuna mainjinia wako kule pamoja na mafundi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile situation inakuwa settled, ili kwamba safari za treni zetu ikiwa ni pamoja na hii abiria na zingine za mizigo ambazo ziko safarini ziweze kuendelea. Yes. Sawa, kwanza kabisa baada ya kuwa ajali imetokea na treni ikawa imefika hapa, kuna hatua ambazo shirika limezichukua kwa ajili ya abiria wetu, kwa sababu sisi abiria ndio wadau wetu wa biashara. Pamoja na kwamba tunasafirisha pia mizigo, lakini abiria ndio wadau wetu wakubwa wa biashara. Kwa hiyo inapotokea mkwamo kama hivi huwa hatukai tunasubiria tu kwamba wakae hapo, hapana. Kuna hatua tunazichukua. Kwa mfano kuna zile huduma za kijamii tunazitoa moja kwa moja kwa abiria, ikiwa ni pamoja na huduma za matibabu in case kama ikitokea kwamba kuna mtu amekutwa na shida akiwa safarini, tuna zahanati yetu ya reli hapa ambayo inatoa hizo huduma. Lakini pia tumetoa huduma ya chakula ambapo jana tuliwapa hela ya chakula cha mchana na chakula cha jioni, na leo pia tumeendelea kuwapa huduma ya breakfast pamoja na chakula cha mchana. Lakini pia tunatoa huduma zingine za kijamii kama vile huduma za maliwato ambazo huwa zinakuwa kama sio siku ya treni, ni huduma ambazo zinakuwa ni za kulipia kama ilivyo utaratibu. Lakini inapofikia kwamba sasa ni hatua imefikia ya kwamba treni imekwama, basi zile huduma zinakuwa zinatolewa bure bila malipo. Yes.
Waliokwama hapa ni abiria wangapi?
Abiria waliokwama hapa ni abiria kama 1417. Alafu tuna wafanyakazi pia wa kwenye treni wamekwama wafanyakazi 30, na hivyo kufanya jumla ya watu 1447. Well, kinachoendelea kwa sasa tunawalipa fedha kwa ajili ya kupata huduma ya chakula. Lakini wakati huo tayari tunaendelea kufanya mawasiliano na kule ambako ajali ilikuwa imetokea, na taarifa zilizopo ni kwamba maendeleo ni mazuri, wakati wote watafungua njia ili kuruhusu treni zetu ziweze kupita. Kwa hiyo tunategemea kwamba baada ya kumaliza kuwalipa fedha ya chakula, abiria wetu wanunue chakula kabisa, kwa sababu hapa ndipo wanaweza wakapata huduma za chakula. Wanunue chakula kabisa wale, alafu tuweze kuiondoa hii treni. Kwa nafikiri baada ya huduma hii ya malipo ikikamilika, basi treni inaweza kuondoka. Mimi ni kuwataka au kuwashauri ninyi waandishi wa habari, ninyi kwa sababu ndio wadau wa habari, ndio ambao mnapeleka taarifa, mnatoa elimu kwa jamii. Sasa kuna matukio kama haya ambayo watu wanayafanya ambao wanasafiri kwenye matreni, lakini wengine sio wasafiri, hiyo wanatoka mtaani wanakuja kuungana huku wakijifanya ni wasafiri, wana riot mabarabarani huko. Hiyo kitu haijakaa sawa. Nafikiri nyinyi kama wanahabari msaidie kutoa elimu kwa ndugu zetu kwamba reli ni taasisi ya kiserikali, shirika ni mali ya serikali, sio mali ya mtu. Sisi tuna dhamana tu ya kuendesha, si ndio? Sasa kama tuna dhamana ya kuendesha, wenye shirika ni wao, kwa sababu kama tunasema ni mali ya umma, maana yake ni mali ya wananchi wote. Kwa hiyo tusifanye matukio ambayo yanapelekea kama vile kulihujumu shirika, haijakaa sawa. Kwa ningependa ninyi mwe ni walimu wazuri wa kueneza habari ili hao watu ambao wanafanya matukio ya ajabu waone kwamba wanachofanya sio sahihi. Yeah.
Jina lako?
Mimi naitwa Festo Mgomapayo.
Ni mkuu wa station Dodoma. Festo Mgomapayo. Mgomapayo, jina gumu kidogo lakini la Kibantu. Yeah. Mgomapayo.
Mkuu wa station.
Yes, mkuu wa station Dodoma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.